Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ni miongoni mwa ligi ambayo imekuwa na mashabiki na wafuatiliaji wengi kutokana na kukusanya wachezaji wenye vipaji mbalimbali kama Shiza Ramadhan Kichuya, Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra, Simon Happy Godi Msuva, John Raphael Bocco na wengineo. Wachezaji hawa hutoka mitaani ambapo kuna vipaji vingi ambavyo bado havijaonekana ama kugundulika. Mikocheni Cup ni miongoni mwa michuano ambayo inatoa fursa kwa wachezaji kuonesha vipaji vyao ili kushawishi vilabu mbalimbali kuweza kuwasajili na kuwapatia nafasi.
Kwa jina naitwa Gerard Francis Chichi, ni mratibu na afisa habari wa mashindano ya Mikocheni Cup. Sasa Mikocheni Cup mashindano yanaanza tarehe 2 mwezi wa 10 siku ya Jumapili, na timu tulizochukua Mikocheni Cup itakuwa jumla na timu 16. Tutakwenda kwa mfumo wa makundi na kila kundi litakuwa na timu 4. Timu mbili zilizoshika nafasi ya juu kwa kila kundi zitaungana, zitakuwa jumla timu 8, zitakwenda hatua robo finali. Wito wangu nataka niwaambie watu wa Dar es Salaam, watu wa Kinondoni na watu wa Mikocheni wakae mkao wa kula. Mikocheni Cup Season 2 inaanza na nategemea ni yatakuwa mashindano makubwa sana, hayajawahi kutokea wilaya ya Kinondoni.
Madhumuni na lengo ya mashindano haya, kwanza ni kwa ajira kwa vijana, pili ni kujaribu kuwaleta vijana pamoja kwa njia ya michezo, ikiwemo tuwaondoe kwenye mambo ya ngono zembe, matumizi ya madawa kulevya, kukaa kwenye vigenge na kujihusisha masuala ya wizi. Tumefanya hivi ili kwenye muda wa masaa mawili matatu vijana wote tukutane pamoja uwanjani tukishangilia timu zetu na timu zingine.
Michuano hii ambayo ni maarufu kwa jina la Ndondo ni miongoni mwa michezo maarufu ambayo hukusanya idadi kubwa mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia michuano hii. Kutoka jijini Dar es Salaam, Hashim Chambuso, Mlimani TV, elimu kwanza.